Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Zuchu alikuwa na rafiki zake, walikuwa wakipata chakula iftari hii nadhani. Walikuwa wakifuturu hapa, naona Mashalavu yuko hapa, lakini pia namuona pia Zuchu yuko hapo na rafiki yake pia Zuchu. Unaona bwana, mambo ni moto, mambo ni pambe sana. Watu wanasema kwamba Zuchu anakula kula sana bwana Zuchu. Zuchu anakula kula sana. Zuchu ni mtu ambaye sasa hivi inavyoonekana ni kwamba ameacha kufanya mazoezi, lakini pia anakula sana. Ndio maana watu wanasema kwamba kidogo mashavu yake amenenepa mno. Mashavu yake sasa hivi ni manene sana, amenenepa sana Zuchu. Ni tofauti na alivyokuwa mwanzo, kibiti fulani hivi kimodomodo safi na nini. Amenipendea makifua hajanipendea kalio. Kwa maana yake Zuchu sasa hivi anatafuta naye wenda takalio kwa kula. Hapa huyu akaja tu akasema, Zuchu jamani ni mroho, angalieni mpaka mwisho. Nachoka jamani, nachoka jamani. Jamani, hebu tuangalie hiyo video hapa ambayo huyu hapa anasema kwamba ZUCHU ni mroho, mroho, mroho sana.
Sasa hapa Zuchu kapika yeye, amepika biaisha. Biaisha. Huwa anapenda kula jamani. Rukia, wewe mbona ulie au unafanya diet? Sasa hapa Zuchu kapika yeye, amepika biaisha. Biaisha. Huwa anapenda kula jamani. Rukia, wewe mbona ulie au unafanya diet?
Huyu akaja akasema kwamba huyu Zuhura mroho mchafu, kijiko chake anachochotea kwa wenzake hata hakifai. Kwamba huyu Zuchu ni mroho mchafu, kijiko chake anachotea kwa wenzake, hata kitu ambacho sio kitu ambacho kinafaa. Akaja akasema ni mchafu pia, kijiko chake anachotea chakula kwa mwenzie. Mwingine pia akaja akasema kwamba no filter, huyo ndo Zuchu kubabababek. Kwamba hapo bwana, hapo ni bila filter. Huyo ndo Zuchu Zuhura Kopa, Zuhura Othman Kopa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba mume nitamanisha urojo jamani. Yakaja akasema jamani jamani, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema urojo pambe natamani kweli yani. Kwa sababu kwamba ndo maana mwili mdogo wangu kila day unazidi kukua. Kwamba bwana Zuchu ndo maana kila siku anazidi kunenepa. Zuchu anasema kwamba kuna mtu kamroga jamani. Zoezi asivi halipendi, hapendi kufanya zoezi, yani zoezi akifanya kama vile anaona kama ni yani anateseka, hafurahii. Unajua zoezi ukifikia hatua ya kwamba unafanya zoezi lakini unaona kama unateseka, haufurahii, basi inakuwa ni kitu kibaya sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema buso, buso sasa. Buso ndo uso. Huyu akaja akasema hiki ni kibibi kabisa. Kwa sababu kwamba Zuchu jamani anakula kula hovyo kweli yani. Zuchu anakula kula hovyo kweli yani. Sana kula tu hapo jamani. Lakini ndo hivyo watu wanamsema sema kweli Zuchu. Watu wanamsema sema kweli Zuchu. Yeye akaja akasema kula mama, kula upate mwili uwe kama hawa ambao wanawaita wao ni wazuri kwa sababu ya unene. Kwamba bwana Zuchu ale apate mwili awe kama hawa ambao wanawaita wao ni wazuri. Kina Zari the Boss Lady tunamuona jinsi ambavyo alikuja amenenepa. Mama Dangote, umenenepa. Wana sababu ya corona nini? Tujifungia sana ndani, yani corona jamani, yani ni kula tu, no gym no what. Unaona bwana, watu wakasema Zari hata kama ni corona jamani, kujifungia ndani, lakini do mbona umenenepa, umenenepa, umenenepa sana. Okay, so huyu hapa anasema Zuchu pia ale awe mzuri kama wanaowaita wazuri kwa sababu ya unene. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba du, Zuchu mroho jamani, anakula kula kweli yani. Akaja akasema Zuchu ana sura nzito mno, sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba ni katika Takataka alizowahi kuokota Diamond Platnumz hapa aliweza kweli. Hata Zuena ni mzuri. Yani maskini hana rangi, hana sura, hana shepu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu akaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Hivi kweli wewe umefunga? Ni Muislamu kabisa wewe. Alafu hapo ukiangalia anaitwa Batuli na ameposti picha yake kabisa akiwa katika ushungi safi. Huyu aliyemchamba Zuchu anaitwa Batuli. By the way, si Batuli yule ambaye tunamfahamu, naona ni shabiki huyu. Ni Batuli 1990. Naonekana ndo amezaliwa huo mwaka. Ameposti hapa kwenye DP yake, naona ni amevaa ushungi safi, alafu anasema kwamba katika takataka, yani amemuita binadamu wenzake takataka. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo watu walivyo na roho za chuki, roho ngumu, roho zisizokuwa na huruma. Anasema katika takataka alizowahi kuokota Diamond Platnumz hapa aliweza kweli. Yani mwanamke mwenzako, wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, au sio? Yeah. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. So huyu anasema katika takataka alizowahi kuokota Diamond Platnumz hapa aliweza kweli. Yani hata Zuena siku hizi anabandika kope. Zuena mpasuo kama wote. So huyu hapa anasema kwamba hata Zuena ni mzuri. Hata Zuena ni mzuri. Da. Zuena sasa kawachotara, sio tena cheusi mangara. Ngozi kajichubua ewe mzungu, anavuta na sigara. Anasema kwamba yani maskini hana rangi Zuchu, hana sura Zuchu, hana shepu Zuchu. Alafu akamalizia kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yakaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Yakaja akasema kwamba ila huyu Zuhura mroho na ni mchafu, kijiko chake anachochotea kwa wenzake, yani hata akifai. Kwamba Zuchu Zuchu jamani, Zuchu ni mmoja kati ya watu pia ambao wanapitia sana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamtusi sana. Watu yani wanatamani ile nafasi ambayo Zuchu yupo nayo, wangelikuwa wao. Najua zile. Mtu unaweza tu kuchukia mtu, kumbe bwana unatamani nafasi ambayo yuko nayo. Unaona hata ingekuwa yangu ingelikupendeza na nini. Yani hizi roho tu za chuki nakuwa ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana, kitu kibaya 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 mno. Bora mimi nisiongee sana. Una maoni gani? Ka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Ciao.